Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wachimbaji wadogo wa madini katika kata ya Mgusu halmashauri ya mji wa Geita wameiomba serikali kuwatatulia changamoto ya mwekezaji anayefanya shughuli za uchimbaji madini karibu na maduara yao kufanya mlipuko unaosababisha baadhi ya maduara kuwa na nyufa, jambo ambalo linahatarisha usalama wao. Wakizungumza katika mkutano uliokutanisha wachimbaji wote wanaofanya shughuli za uchimbaji katika mlima wa Mgusu, wamesema hitaji lao ni kuona mwekezaji anafanya shughuli zake za uchimbaji zaidi ya mita 300 kulingana na ilivyoelekezwa na serikali.
Sisi ni wachimbaji wadogo wadogo na tunachimba viwanja vyetu vinne, 16 kama ziko kule, ionekane huyu anapochimba achimbe mita ngapi kusudi asituathiri na sisi uchimbaji wetu.
Hawa Wachina kule walikokuwa wameanzia wamesema kwamba wameshindwa, wamekosa dhahabu, wanataka wachimbe hapa. Nyie mnakwenda kufanya nini hicho kijiji? Mnachimba wapi? Kama watakuja kuchimba kwenye mashimo yenu, kuna shamba lolote la kulima? Sasa mnafanya mchezo kabisa kwenye, mnajichoma visu wenyewe. Hii ni vita ya ajabu.
Maazimio ya ofisi ya madini walivyoazimia kwamba mwekezaji huyu atarudi nyuma mita 200 ili asiweze kuvuruga au kuleta athari ndani ya wachimbaji.
Swala la usalama ni swala la kwanza kabisa, yaani swala muhimu na nyeti mno. Kwa hiyo hili swala kwanza nitaongea na chief inspector, alafu nitaongea na RMO, atanipa taarifa ya kwake, alafu kwa mambo ya RMO pale magharibi wote kinani hapo watatuambia.
Tuendelee na Kurasa. Siku chache tangu jeshi la polisi mkoani Mwanza litangaze msako wa kuwatafuta waganga wanaopiga ramli chonganishi, baadhi ya waganga katika wilaya Sengerema mkoani humo wamesema wapo tayari kushirikiana na jeshi hilo ili kuwabaini. Wametoa kauli hiyo kwenye kikao kinachojumuisha jeshi la polisi, waganga wa kienyeji na wananchi wilayani Sengerema kujadili hali ya usalama na utoaji wa taarifa dhidi ya vitendo vya uhalifu, ikiwa ni takriban siku tatu pekee tangu jeshi la polisi mkoani Mwanza kueleza uwepo wa operesheni dhidi ya waganga wanaofanya ramli chonganishi.
Viongozi mkiwashirikisha tukashirikiana, tutalimaliza tatizo. Tunafahamiana mpaka wandani kabisa, na wakorofi tunawafahamu, lakini ilikuwa shida tukileta taarifa wakikamatwa, au hapa kiongozi limo viongozi wenu ndio wameleta majina tena unanijengea uadui tena mimi.
Kwa waganga wa kienyeji, ndugu zangu, sisi tunatokea familia za chini sana. Ninyi hamuombi hata matembele, hamuombi hata mchicha. Kila siku mnaomba viungo, mnaomba viungo vya binadamu.
Naomba kila mmoja alikemee kama anavyoweza nguvu zote kupitia viongozi walio kwenye kata, mkemee. Kikubwa tunachokuwaomba sana, chochote ambacho unakiona ama unapokuwa na taarifa yoyote unayohisi kwamba inataka kuharibu amani katika eneo lako, hasa kupitia wa ndugu zetu, toa taarifa, usikae nalo.
Maelekezo ambayo mmeyatoa tumeyafanyia kazi ya kuendelea kuwabaini walipo na kushirikiana nao, lakini kazi hiyo tunaifanya kwa karibu zaidi tukishirikisha wakaguzi wa kata, lakini tukiwashirikisha watendaji wa kata zetu zote katika mkoa wa Mwanza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wavuvi wa samaki katika ziwa Victoria wamelazimika kusitisha shughuli zao za uvuvi kutokana na upepo mkali, hali ambayo imepelekea ongezeko la bei kwa walaji wa kitoweo hicho. Wakizungumzia hali hiyo, wauza samaki wamesema kwamba hadi sasa wamelazimika kupandisha bei kutokana na uhaba wa kitoweo hicho cha samaki, huku mama ntilie katika soko hilo wakisema kwamba kwa sasa inawalazimu kubadilisha mfumo wao wa biashara ya supu.
Kwa sasa hivi ni upepo mwingi, kwa hiyo upatikanaji unakuwa ni kwa uchache sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi samaki lazima wapunje, kwa sababu wavuvi wanaogopa kuingia majini. Kwa hiyo kuogopa kuingia majini kunasababisha sana upatikanaji uwe mdogo.
Tunakuta samaki ambao tulikuwa tunanunua 6,000 kwa siku za nyuma, saizi 12,000, 15,000. Kwa hiyo tunalazimika tupike nyama ambayo nawakosti wateja wangu ambao walikuwa wanakula nini? Wanakula samaki. Kwa hiyo nakuta biashara yangu inarudi nyuma, maana nimezoea kupika samaki.
Kweli upepo, maana wavuvi asilimia kubwa huwa wanakimbia maji ya mbali, kuna wanaokimbia karibu. Sasa hao wa mbali hawezi akaenda tena kule mbali, kwa sababu ule upepo unapomkuta kule zoba ya upepo, anahofu maisha yake yanaweza kuwa yako kwenye hatari. Kwa hiyo mpaka sasa walio wengi mitumbu wameisimamisha, Wakisubiria msimu wa upepo upite ndipo waanze kufanya kazi.
Upepo ziwani unakuwa na madhara, unakuwa na mawimbi makubwa, matokeo yake ni upepo, watu kuzama, inapelekea watu kuzama, inapelekea vifo. Hivyo kama wameamua kusitisha ni vizuri tu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.